Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni Jumaa hii hapa tarehe 23 mwaka 2018, mpenzi mtazamaji, na kukaribisha tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ya Damka na Magazeti. Ni wakati mzuri sana ambao huwa nakusogezea magazeti ambayo yanajiri hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, nikianza na gazeti hili hapa la Mtanzania, wanakuambia kwa heri Aquilina. Kwa picha hapo unamuona mpenzi mtazamaji huyu hapo marehemu Aquilina, katika picha hii hapo mpenzi mtazamaji, na pembeni hapa kuna waombolezaji wengi wakilia mpenzi mtazamaji, kutokana na kifo cha mwanadada huyu hapo Aquilina. Tukiligeuza katika ukurasa wake wa nyuma, wanakuambia rais wa FIFA afichua siri ya ujio wake Tanzania. Kama unavyomwona hapo rais wa FIFA akiwa na Mheshimiwa Tenga huyu hapo pembeni. Kwa juu hapo anakuambia Sean Kingston adaiwa milioni 676. Pia anakuambia Lwandamina hatutarudia makosa. Hilo ni gazeti la Mtanzania mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti jingine ili hapa ni Mwananchi. Mwananchi wenyewe anakuambia ameagwa. Mamia watoa heshima za mwisho, wengine wazimia. Mabango ya kutaka Mwigulu IGP Sirro wajiuzuru ya tawala. Mpenzi mtazamaji, na kwa juu hapo naona jeneza ili hapo limebebwa na wanafunzi wenzake. Huyu hapo mwanadada anajulikana kwa jina la Aquilina. Pia anakuambia msajili awapa Chadema siku 5 wajieleze. Pia anakuambia Rais Magufuli atoa wito EAC kusimamia rasilimali zake. Habari hiyo unaweza kuikuta katika ukurasa wa pili wa gazeti hili hapa la Mwananchi. Tukiligeuza katika kurasa zake za nyuma mpenzi mtazamaji, kwa pichani hapo namuona Rais wa FIFA huyu hapa akivalishwa nguo shuka la Kimasai mpenzi mtazamaji. Alafu pia anakuambia FIFA kujenga kiwanja mikoa 9 Tanzania. Pia anakuambia Yanga hakuna kulala Afrika. Alafu pembeni hapa nakwambia Dini Hazard amtolea uvivu Conte. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwananchi katika kurasa zake za nyuma za michezo. Nikamate gazeti jingine hili hapa la Tanzania Daima. Tanzania Daima anakuambia msajili aitisha Chadema, ailima barua wafuasi wake 40 wafikishwa kotini, asema jitihada za kuwadhoofisha hazitafanikiwa. Habari hapo ni kutoka katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili hapa la Tanzania Daima. Afu chini hapo nakwambia ukweli kifo cha Aquilina usipindishwe. Padi asema aliyemuua aombe msamaha. Watu 13 wajitokeza kununua figo kwa milioni 20. Habari hapo ni kutoka katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili hapo mpenzi mtazamaji la Tanzania Daima. Juu hapo nakwambia polisi watia misukosuko wanahabari. Afu nakwambia kamisha TRA ang'ang'aniwa sakata la Askofu Kakobe. Pia nakwambia kongamano la FIFA EFS la unguruma Dar es Salaam. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima mpenzi mtazamaji. Katika ukurasa zake za nyuma tukigeuza nakwambia kongamano la FIFA la unguruma Dar es Salaam, Simba furu mikakati CAF pamoja na VPL. Afu hapa juu wanakuambia Cannavaro apata pigo, wadau wampa pole. Afu juu kwa juu hapa kabisa wanakuambia Nay wa Mitego sijamtabiria mabaya Diamond Platnumz. Ya, nikikamata gazeti jingine mpenzi mtazamaji ile hapa la Nipashe. Nipashe wanakuambia benki 9 za ahidi kumwaga mikopo. Afu wanakuambia mabango ya tawala kuagwa Aquilina. Pia wanakuambia JPM atoa somo EAC. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Afu pia anakuambia siri wapinzani Yanga yatajwa. Habari hapo nikuta katika ukurasa wa 32 wa gazeti ile hapa la Nipashe. Afu kwa juu hapo anakuambia TPSF ya waunganisha wa Tanzania Waturuki. Habari hapo ni kutoka katika ukurasa wa pili wa gazeti hili hapa la Nipashe. Tukiligeuza katika kurasa zake za nyuma wanakuambia siri wapinzani Yanga yatajwa. Wapinzani hao mashindano ya klabu bingwa Afrika ni mazuri kwenye afu nakwambia Mwakyembe aililia miundombinu FIFA. Afu pia nakwambia Simba warejea macho kwa macho. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti hili hapo la Nipashe katika kurasa zake za nyuma za michezo. Na kamata gazeti jingine hili hapa mpenzi mtazamaji Na sio gazeti jingine mpenzi mtazamaji, ni Habari Leo. Habari Leo anakuambia Magufuli asisitiza ukusanyaji kodi East Africa Community. Habari hiyo unaikuta katika ukurasa wa pili. Pia wanakuambia Akwilina kuzikwa leo, polisi maheo kuharakisha uchunguzi. Pia hiyo habari unaweza kuikuta katika ukurasa wa pili. Alafu anakuambia Tanzania ya paa vita vya kupambana na rushwa. Alafu anakuambia msajili aitwanga barua Chadema, wafuasi 28 kortini. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Pia anakuambia mke ampiga shoka mume kichwani naye ajinyonga. Alafu anakuambia mbwa kudhibiti unga viwanja vya ndege. Ukurasa wa tatu unaweza kukutana hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Na nikigeuza hilo gazeti la Habari Leo katika kurasa zake za nyuma anakuambia FIFA kusaidia mikoa 9, Chirwa akanusha kugoma Yanga. Pia anakuambia Yanga yaanika mikakati kuiua Rollers. Alafu kwa juu hapo anakuambia Salama Jabiri aja na shabiki. Ukurasa wa 29 unaweza kukutana na hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti jingine ili hapa ni gazeti la michezo, ni la Mwanaspoti. Mwanaspoti wanakuambia issue ni Okwi na Chirwa tu, Simba ya choma mamilioni huko Djibouti. Pia anakuambia Yanga yapata zari, Kafu yaipiga bao Simba Sport Club. Na tukiligeuza katika ukurasa wa nyuma gazeti hili hapo la Mwanaspoti wanakuambia mkombozi Mastaa Man United watoboa siri za De Gea. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Nikamate gazeti jingine hili hapa ni gazeti la Kiu. Gazeti la Kiu mpenzi mtazamaji wenyewe wanakuambia vita ya Manchester na London imewadia. Mpenzi mtazamaji, afu anakuambia hesabu za Simba hazijatulia. Afu kwa nyuma ukigeuza gazeti la Kiu hapo anakuambia shikamoo Tishishimbi, afu anakuambia mtende kwenye jangwa balaa. Umeona, hilo ni gazeti la Kiu mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti la Ijumaa. Gazeti la Ijumaa mpenzi mtazamaji anakuambia familia ya Goma Diamond Zari kuachana, anakuambia Akwilina simanzi kila kona. Tukio la kuagwa la acha historia, mpenzi wake anika ya kusikitisha. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Ijumaa ambalo ndio linakamilisha magazeti mpenzi mtazamaji ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo ya Ijumaa hii hapa tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, kikubwa endelea kukaa na sisi, tufuatilie katika kurasa zetu mbalimbali. Ukianza na Facebook tunapatikana kama Mkatavi Katavi, kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV. Pia usiache kusubscribe neno zuri hapo ambalo limeandikwa subscribe, au kama limeandikwa Kiswahili basi tunalimeandikwa fuatilia. Ukishabonyeza tu ile hapo neno utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa nzuri ya Mkatavi TV, na utakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri hapa hapa katika channel yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie Ijumaa njema na asubuhi njema.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.